Sisi kila mbatizwa ameumbwa, amebatizwa kwa ajili ya kupeleka injili ya Bwana. Lakini Yesu anatuambia wokovu unaanza na wewe. Usianze kuhubiria wengine wakati wewe hujajihubiria. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninaposikia vitu kama hivi simfikiri mwingine, najifikiria mimi kwanza kwamba nikoje. Je, hili neno limelingana ama nimelingana na neno ama niko sawa sawa? Wapendwa, kila mtu aliyoko hapa, wewe ni mali ya Bwana, wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni jembe la Bwana. Uko tayari kufanya kazi Bwana anayotaka? Uko tayari kutekeleza wajibu wako kwa sababu ya Mungu? Nauliza, uko tayari? Yaani kila mmoja na wajibu wake. Baba atekeleze wajibu wake, mama atekeleze wajibu wake, mtoto atekeleze wajibu wake. Lakini nataka nikwambie, kila mtu ajipime, ajimulike, ajione. Uko sawa? Ajapo Bwana wakati wowote leo, uko tayari uende naye? Uko tayari? Walioko tayari nyosha mkono. Nami wa kwangu uko juu. Asante sana. Tukae tayari. Na utayari wako wa kwenda nyumbani kwa Bwana ni huu. Kwanza kujihubiria we mwenyewe. Na lazima usome neno ili ujue utaratibu na mpango wa Mungu. Lazima. Ukichukia Biblia manake humjui Mungu. Na kweli kama hujui maandiko matakatifu, hutamjua Yesu, hutamjua Mungu, hutajua upendo wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ajihubirie kwanza. Halafu mimi nafikiri huduma, sio kwamba nafikiri, hii ni ukweli. Huduma ya kiroho ianze na wewe, alafu kwenye familia yako. Ndani ya familia mama ndiye mwalimu mkuu. Ndani ya familia mama ndiye mwalimu. Ukisikia watoto wanajua kuombea chakula, kubariki chakula, kushukuru kwa chakula, ni kwa sababu mama amewafundisha. Mama ndio yuko na watoto wakiwa wadogo. Baba anabangaiza huko na huko. Je, watoto wako mama wanajua kusali? Wanajua kusema baba, mama? Je, wanajua kusema Yesu? Na kama hajui, una matatizo. Una matatizo. Sasa wewe ni kipofu. Na hawa watoto wote hataweza kumjua kuenda vizuri, watatumbukia shimoni kwa sababu wewe unayewaongoza huoni. Na tochi ya maisha yetu ni neno la Mungu, ndugu zangu. Ni neno la Mungu, sio maneno ya ulimwengu. Ni neno la Mungu ambalo halipiti kamwe. Kristo tumaini letu. Kama umekasirika nyosha mkono hivi. Ndio mmekasirika hao eh? Tumsifu Yesu Kristo. Je, kuna watu hawako hapa bwana, wako mbali. Unawazia nini? Tumsifu Yesu Kristo. Mama uwe mwalimu wa watoto wako, hakikisha. Au mama uwe watoto wa wajukuu wako, usiwaache hivyo. Usiwaache hivyo. Manake utakuwa hujatenda wajibu. Leo kama kungekuwa na watoto hapa, nilikuwa nimeandaa niongee nao. Lakini bahati mbaya hawako hapa wote. Hawako hapa, ni nyie. Wajibu mkubwa wa watoto ni kutii wazazi wao. Basi ndio wajibu mkubwa walionao. Sasa wewe mzazi ukiwafundisha kwenda kwa shetani, wewe ndio una matatizo, sio mtoto. Sikudanganyi. Kama unawafundisha kujua ulimwengu na hawamjui Mungu, wewe ndio una matatizo. Lakini wajibu wao ni kukutii. Ukisoma vizuri kitabu kile cha Yoshua bin Sira sura ya 5 kuanzia ya kwanza hadi ya 16, oh, inatoa mawaidha mazuri, lakini hawapo hapa, tungesoma tueleze. Lakini kwa kifupi tu, wajibu wa watoto ni kutii. Watakapotii wazazi wao, wamewekewa nyongeza ya ziada katika amri hiyo. Wataishi maisha yenye heri na marefu duniani na baadaye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Kazi yao. Anasema atakapomheshimu baba yake, manake wazazi wamewekwa mamlaka, wamepewa mamlaka juu ya watoto, wamepewa baraka juu ya watoto, sio laana. Lakini pia wanaweza ukawa laana juu ya watoto, lakini sisi tumepewa mamlaka na baraka juu ya watoto. Ndugu zangu mnaonisikiliza vizuri, jifunzeni kubariki watoto wenu kwa matashi mema. Jifunzeni hata saa nyingine kuwawekea mikono, maanake si ulibatizwa? Na katika ubatizo umeshiriki ukuhani wa Kristo, ufalme wa Kristo na unabii wa Kristo katika ubatizo. Watakia watoto wenu matashi mema. Mtakie mume wako maneno mema. Mwombee, usingojee aharibikiwe ndio useme unaona wanaume. Umemwombea kwani? Unambeba mume wako kwa Yesu. Unambeba mke wako wakati akienda kutafuta unamwombea. Hata ushike hiyo mguu. Mume wangu, miguu hii itakapoenda ipate kitu, utuletee tucheke. Wanawake wengine wasikuone. Yes. Wanawake wengine wasikuone, ila mimi pekee nikuone. Mwambie hayo maneno mazuri, usingojee aharibikiwe. Lakini kwanza jihubirie wewe mwenyewe, jitakie wokovu wewe mwenyewe, alafu utakie na wa nyumbani kwako. Wacha watu wa nyumba, wacha watu wa jirani wakuangalie, waone mfano, sio kwa kuhubiri, kwa jinsi unavyoishi. Kwa jinsi unavyoishi waone mfano. Alafu nataka nikwambie kitu kingine. Katika maisha yako mpaka hapa ulipo we mama, katika maisha yako mpaka hapa ulipo we baba, katika maisha yako ulipo mpaka sasa we kijana, ni wangapi wamemjua Yesu kwa sababu yako? Hebu fikiria kidogo. Ni wangapi wamemkiri Kristo kwamba ni Bwana kwa sababu wewe upo? Ni wangapi wamekuangalia wakasema, huyo unayemwamini natamani na mimi nimwamini? Kwa jinsi ya maisha yako, kwa jinsi ya maneno yako, na kwa jinsi unavyosamehe watu, na kwa jinsi unavyopenda watu. Watu wamemwona Yesu. Umekuwa Yohana Mbatizaji, umekuwa Peter Claver. Tumsifu Yesu Kristo. Umesababisha wangapi kwenda kwa Yesu? Au umesababisha watu kutoka kwa Yesu kwenda kwa shetani? Kwa naona unavyowashauri, eti nenda kwa mganga, daktari hawezi, nenda kwa mganga. Hiyo ndio umeambiwa ushauri? Ndivyo umeambiwa ushauri wengine? Au nenda kwa mzee wa kimila akupe ushauri? Nani amekwambia hayo? Unatafuta kwa mashauri kwa watu wapagani? Si watakurudisha kwenye upagani? Haleluya. Haleluya. Mnanisikia vizuri? Lengo langu ni kuwatakia familia iliyotukuka, familia iliyobarikiwa.